Kuna faida nyeti ya kiakida. Kuna mambo yanaponza, yanatuponza. Kuna mambo yalikuwa yanatuponza na yanaponza vijana kwa leo, hasa sasa vijana wenye wako na jazba ya kubidiisha watu. Sawa, unajua kitu kinawaponza. Kuna baadhi ya matamshi wanaona ya masalaf ya kukazia watu wa bid'a, kisha wenyewe wanachukua yale matamshi wanayaweka, wanawashushia watu wote bila ya misingi, wakawa na kaza. Unakutana kitu ambacho wewe unaitakidi sio bid'a, kitu ambacho unaitakidi ni bid'a, kumbe sio bid'a kwenye watu. Wewe unaitakidi kama ni bid'a, lakini sio bid'a. Moja kwa moja unasema yule mtu ni mtu wa bid'a. Kwanza wewe kabla ya kumuita mtu wa bid'a, hakikisha kama hichi kitu ni kitu cha bid'a, nenda kuuliza ulama kwanza. Wewe ushamuita ni mtu wa bid'a na wewe hakikisha ni kile kitu ni bid'a. Ulama wanasema ni bid'a. Au wewe mwenyewe ndio umevumbua. La kwanza hilo. La pili, unakutana huyo mtu ambaye kweli kile kitu unahakikisha ni bid'a, lakini huyo alikifanya kuna vikwazo vinamfanya usimweke katika bid'a. Sawa? Haya yote nataka niyatolee mfano kwa kifupi, ni nukuu kwenye vitabu. Kuna neno ambalo tunasikia Imam Ahmad amesema, ili neno ukifuata video zao nilikuwa napenda kulisema sana. Linasema hivi, Imam Ahmad anasema usulu sunnati indana, misingi ya mtu kuwa mtu mwanasunna, yani manake zile aqida. Ukitaka kujua salaf, ukisema hizi aqida, shekh, sio mtu anaenda kumtoa kwenye usalafi eti kwa sababu kapiga picha. Ule sio salaf. Salaf apige picha. Salaf unamtoa kwa sababu eti mawaidha yake kwa kamera. Anamtoa mtu katika usalafi eti kwa sababu anasema niqab sio wajibu. Anamtoa salaf kwa sababu anavaa suruali na shati. Ajibu. Pako aqida ndio utamjua mtu ni salaf. Mimi najua kama inabidi kuwafuata masalaf hata kwenye akhlaq, tabia, shekh, na kufuata kwenye tabia na kwenye ibada. Sana mtu anajipiga kwenye kifua, mimi ni salaf, ibada yake pungufu, akhlaq zake mbovu. Kwa kifupi, aqida ndio utamjua mtu wa sunna vizuri. Imam Ahmad akazitaja aqida za watu wa sunna, akasema usulu sunnati indana at-tamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam waliqtida'i bihim. At-tamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam waliqtida'u bihim. Misingi ya sunna ni kushikilia yale ambayo walikuwa ndanimo maswahaba wa Mtume na kuigia, wa tarkul bid'a, na kuacha bid'a, wa kullu bid'atin fahiya dalala, na kila bid'a ni upotofu. Yaani maana yake ukija ukisema kama pako bid'a nzuri umetoka katika huyu msingi. Wa tarkul khusumat, na kuacha magomvi. Ni msingi katika misingi ya masalaf kuacha usiwe mgomvi. Wale watu wanakuwa na ugomvi, mtu anakutana anarusha message ya ugomvi, ya kutukanana, ya kuvuliana adabu. Mtu anaingia kwenye magrupu anagombana na watu, wanajadiliana, wanatukanana, ni kinyume na misingi ya masalafu. Waljulus ma ashabi alhawa, na kuacha kukaa na watu wa matamanio, watu wa bid'a. Wa tarku almira, na kuacha maubishi, waljidal na mijadala, wal khusumat fi din. Yote ni misingi ya sunna. Wa sunna indana, wa sunnatu indana atharu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sunna kwetu ni yale yaliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sunnatu tafsir alquran, au wa sunnatu tufassiru alquran, wa sunnatu tufassiru alquran.
Sunna inafasiri Qur'an, sawa eh? Sunna inafasiri Qur'an, wa hiya dalailu Qur'an, sunna inakuelekeza kwenye Qur'an. Wa min as-sunnati lazima allati man taraka minha khasla, hapa sasa ndo mahali shahid. Wa min as-sunnati lazimati allati man taraka minha khasla lam yakulha wa yu'minu biha, lam yakulha wa yu'min biha lam yakun min ahliha. Sunna ambazo ni za lazima, atakayeacha moja hakuisema hakuiamini, hata kuwa miongoni mwao, hata kuwa miongoni mwa watu wa sunna. Akazitaja Imam Ahmad nyingi sana, miongoni mwazo al-imanu bilqadari khairihi wa sharrihi, kuamini makadara ya kheri na ya shari. Hiyo ni ya kwanza, kuamini makadara ya kheri na ya shari kama yametoka kwa Allah. Ukiacha moja katika, ametaja nyingi sana, nyingi, ukiacha tu moja huwezi katika hali sunna wal jamaa. Miongoni mwazo akazitaja nyingine, kukataa hadithi. Mtu akikataa hadithi sio mtu wa sunna. Miongoni mwazo kukataa mizani, kama hakuna mizani siku ya Kiyama. Kukataa kisima cha Mtume swalla salam siku ya Kiyama, na kuamini adhabu za kaburini. Mtu akikataa adhabu za kaburini huyo katika ahli sunna wal jamaa. Akasema nyingi, Sheikh, nyingi. Sawa. Hii inaonyesha nini watu wa Uislamu? Hii inatuonyesha kwamba mtu atakayeacha mmoja katika misingi ya aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa anakuwa ni mtu wa bid'a. Ndio kisi inaonyesha kwa kifupi, kabla ya kwenda mbali sana. Maneno ya Imam Ahmad yako wazi, ukiacha moja katika aqida za masalaf, wewe si mtu wa sunna, wewe ni mtu wa bid'a. Sasa hili neno akiliona mtu mwenye haraka, mtu mwenye jazba, mtu ambaye ufahamu wake ni mchache na kuwaelewa ulamaa, atawabidiisha watu wote, dunia nzima ataibidiisha, na hata yeye akizubaa anajibidiisha na yeye atabidiisha watu wote, na yeye akizubaa atajibidiisha. Lakini watu wa Islam, maneno kama haya na yengine mengi ambayo yalipokelewa kwa masalaf, inabidi uyafahamu kwa msingi gisi maulama wakubwa jumhur alulama walivyoyafahamu. Ukiyafahamu gisi wanavyotaka, wallahi hatasalimika mtu yoyote. Hivi sasa mimi naanza kuona mitandaoni watu wanafikia sasa kwenda kuwabidiisha mashehe wakubwa wakubwa, bali na wa zamani, hawakusalimika wa zamani na wa leo, tunawabidiisha. Lakini haya maneno ukitaka kuyaelewa vizuri inabidi uwasikize ulama wanasema aje.
Ulamaa wanajua kwamba kuna watu ambao walikhalifu misingi lakini hawakuitwa ni watu wa bid'a kwa sababu nyingi. Mimi nazungumza tu tatu za haraka haraka, maana siwezi kuzungumza zote, nazungumza tu tatu kwa haraka haraka na nizitolee ushahidi. Anaweza akakhalifu mtu hizi aqida tulizosema. Mimi nasimamia tu kwenye aqida ya makadara kwa sababu ndio imepiga fora sana, aqida ya makadara, kwa sababu hata baadhi ya mashehe tunawazania kheri mpaka hivi makadara wanakariri kinyume, utawabidisha na wenyewe utawabidisha. Kuna wakati mtu hajui, maskini hajajua, hajafikiwa na kauli sahihi, tambidisha. Kwa mtu akifanya bid'a hajui, hawezi kumbidiisha. Na haya ameyasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Hiyo ni ya kwanza, sababu ya kwanza. Na sababu ya pili, anaweza kuwa amefikiwa na hoja lakini hakuielewa. Zinakuwa hizo sababu, kwa sababu nitazitolea dalili zote au baadhi. Imemfikia dalili lakini yeye iko na nia nzuri, hata mkafanya hata debate, mkafanya mjadala, hakukuelewa na kama wewe huko ni haki, na hii ni udhuru pia. Tatu, anza kuwa ameelewa kabisa hii ni bid'a, lakini sehemu yuko haimruhusu kusema ile sunna, nguvu hana, watu wa bid'a wameshamiri, hana gisi ya kujikwamua, pia achukuliwa udhu. Acha sasa nitoe ushahidi wa yale ambayo taweza katika matatu. Asha nyingine masala tutamalizia kwenye pahali pake. Hapa nimeyasema tu kwa sababu kuna watu wameniomba na nimeyasema, lakini sio pahali pake. Tuanze ya kwanza. Kuna wakati mtu anaweza akawa hajui, maskini, usimbidiishi japokuwa amefanya bid'a. Na nyinyi mnaona kila siku ya aqida huwa tunazungumza sheikh katika mashekhe ambao walifanyaga bid'a. Tena hizo bid'a ambazo tunazisema ni hizi bid'a ambazo Imam Ahmad ameandika kwenye kitabu chake mwenyewe, ataenda kinyume nazo anakuwa ni mtu wa bid'a. Lakini tunawasemaga wenye wameenda kinyume nazo. Na Imam Ahmad huyo huyo alisema neno, hajawaita watu wa bid'a, bali anapokea hadithi kwa, bali anasupport na anawalaumu wenye kuwaita ni watu wa bid'a. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema waqalla ta'ifatun min al-mutaakhirin illa waqa'a fi kalamiha nawu ghalat likathrati ma waqa min shubahi ahli al-bid'ah. Ni mara kidogo sana katika ulama waliochelewa, isipokuwa kwenye maneno yao utakutana kuna makosa makosa kutokamana na uwingi wa sintofahamu za watu wa bid'a. Yaani watu wa bid'a sasa baada ya mwaka 300 400 walipata nguvu sana, ikawa inafikia hatua wanawafunga watu wakizungumza haki, wanawalazimu watu kuwa kwenye bid'a. Ulama wengi wakaogopa, wakaenda hivyo hivyo, wakaenda wanaigiwa na wengine, mpaka wakati ambapo wakawa watu wa bid'a hawana nguvu, wakajikutana wanajua kama dini ni hiyo. Ibn Taymiyyah anaendelea asema, walihadha yujadu fi kathirin min musannafat, walihadha yujadu fi kathirin min almusannafat fi usul alfiqh wa usul ad-din wal-fiqh waz-zuhd wat-tafsir wal-hadith man yadhkuru fi al-asl al-azim عدة أقوال ويحكي من مقالات الناس ألوانا والقول الذي بعث الله به رسوله لا يذكره. Na ndio maana utakutana kuna vitabu vingi usul fiqhi, usul din, yani aqida na fiqhi, na vitabu vya zuhudi, yani vile vya kulegeza roho, Tanbihul Ghafilin na vinginevyo, wa tafsiri na vitabu vya tafsiri kama tafsiri Qurtubi, wal hadith na vitabu vya hadith. Sheikh, tena mtu anaenda kwenye asli, yani ile asli azim, yani asli azim anakusudia aqida ambayo wamekubaliana masalaf katika zile aqida ambazo Imam Ahmad amesema akikhalifu mmoja katika hizi anakuwa mtu wa bid'a. Mwenye kitabu anaendea masala kisha anazungumza maneno watu wametofautiana katika haya masala, kisha kauli ambayo Allah alimtuma kwa mtume haisemi, yani kauli ya ukweli ya haki. Kwa nini? Liadami ilmihi bihi. Allahu akbar, kwa sababu haijui. Hilo ndio limejaa kwa Sheikh al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar. Tumenukuu kwenye sira yake baadhi, tukaacha mengi kwenye Fathul Bari ambayo tumesoma leo. Leo kuna hiyo hali imetokea sana, anazungumza kauli ya masalafu ni hii, kumbe hiyo sio kauli ya masalafu, kwani haijui. La likaraha lima alayhi rasul, sio kama anasema kwa kuchukia yenye mtume amesema, asemi kwa kuchukia maneno ya masalafu, hasemi kwa kupinga maswahaba na wanafunzi wao. Yeye anajua kama ndio kauli yao. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba tunawapa watu udhuru, anza kuwa hajui maskini. Ile pointi ya pili, kuna wakati unaambia mtu kitu cha sunna, tena akida ile akida ya asli ambayo haifai mtu kukhalifu, kikhalifu na kuwa mtu wa bid'a, sawa. Lakini kweli ulienda kumwambia hakukuelewa, au njia ulimfikisha ni njia mbaya, njia ya kumtukana, zile rududu za kutukana. Ndio watu wakataza watu sana tena kupiga rududu za kutukana, unaweza kumsababisha mtu akafanya atamadi, akafanya ukaidi kwenye baadhi, kwa sababu yako wewe umemsaidia sheitani, mtu abaki kwenye bid'a. Kwa hiyo kuna wakati mtu unamfikishia sunna, lakini kwa njia mbaya, maskini hakukuelewa, iko na ikhlas lakini hakukuelewa kweli kwenye bid'a, na huyo asibidishwe. Dalili sasa, Ibn Uthaymeen anasema rahmatullahi alayhi kwenye sharh Iqtidai Sirat al-Mustaqim, chapa yangu hii hapa ni Muasasatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, karatasi ya 26. Law anna ahadan rajjaha shay'an arahu annahu bid'a faataituhu bidalil wa nasahtuhu falam yastajib ورد دليلي بالدليل، يعني لم يترجح عنده حتى هذا الدليل، وقال إنه لا يبلغ بالقوة التي تجعلني أقبله، فلا يجوز أن أقول عنه صاحب هوى أو مبتدع. الله سبحانه. Linukuliwe Sheikh kwa maneno, kwa wino wa dhahabu. Nashangaa kuna hivi sijalinukuu kwenye kitabu changu, kwenye daftari langu, ajibu. Acha niliwekea alama kwanza nifike na linukuu. Allahu akbar. Ibn Uthaymeen anasema ikiwa kama mimi nimeona masala nikarajihisha, nikaona kwamba kinyume na hivi ni bid'a, mtu akifanya vile ni bid'a, nikamfuata mtu nikamnasihi, nikamwambia bwana, wewe ulifanya hivi ni bid'a. Masala makadara, masala makadara ndio nataka mimi, kwa sababu nitayazungumzia, ndio pointi ya pili. Masala makadara. Leo wako watu ambao ni walimu zetu Sheikh, masala ya makadara hawayaboreshi wanapozungumza, wanazungumza kauli ya kikadaria, utaita mtu wa bid'a, ukamfuata kabisa, mkakaa naye faragha, ukamuonyesha bana, hiyo kauli yako ni bid'a na dalili ya nguvu ni hii. Yeye akamwambia mimi niko na nyingine napinga hii ya kwako, Mathalan masala kadha, kama mtu bana, ukifanya maasi ukayafanya ni Allah ndiye alipanga, akasema haiwezekani, Allah asikupangia maasi. Allah akupangia maasi yaje? Qur'ani inakataa, wa qul alhaqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. So sikia hapa anasema ukitaka fanya, ukitaka acha. Mwambie mtu haki, akitaka fanya, amini, akitaka acha. Allah anasema wazi. Mtu akuletea hiyo aya, sio hivyo. Allah anasema wama tashauna illa ma, Allah anasema wama tashauna illa an yasha Allah, hamwezi mkataka mpaka Allah atake. Mimi sikuelewa. Yaani mtu akifanya maasi ni Allah, mimi sikuelewa. Iko ikhlas, sio eti ukaidi tu, yeye anataka ajue kauli sahihi, lakini wewe haujajaliwa kumuelewesha, hajajaliwa kukuelewa, usimbidiishi Sheikh. Taraya. Ibn Uthaymeen anasema haijuzu kusema sahibu hawa wa bid'a au mubtadi, haijuzu kusema huyu mtu wa matamanio na mtu wa bid'a, haijuzu. Mimi nakumbuka jamaa wangu mmoja nampenda sana, mtu munsif sana, tumefanya debate naye kwa hiyo masala, anasema mtu ambaye anajihusisha mziki ni swahibu hawa wa dalal, mtu potovu. Nikamwambia mtu potovu, nikamwambia kwa ulama wakubwa na wenyewe wapotovu, wewe ndio hapana, sio hiyo. Vijana taraya tu, cheni haraka, nendeni na jumhur, nendeni na jumhur. Wengi wanasema aje katika ulama wa sunna. Na ndio maana Imamu Ibn Abdul Barr anasema, Imamu Ibn Abdul Barr anasemaje? Anasema as-salafu ridwanullahi alayhim qad sabaqa min ba'dihim fi ba'd kalam kathir, fi ba'd kathir kalam, qad sabaqa min ba'dihim fi ba'd kalam kathir fi hali al-ghadabi, wa minhu ma حمل عليه الحسد كما قال ابن عباس ومالك بن دينار وابن حازم، ومنه على جهة التأويل. So hii sikusudii, nakusudia wapi ile? Niko nakusudia ile ya jumhur. Naam, nimeiona. So hii sio kauli, hiyo kauli itakuja siku nyingine, lakini ile kusudia ni kuhusu tutazama wengi katika ulama wale vigogo wanasemaje. Ibn Abdul Barr anasema la yuqbalu fi man ittakhadhahu jumhur min jamahiri almuslimin imaman fi ddin qawlu ahadin min at-ta'inin. La yuqbalu fi man ittakhadhahu jumhur min jamahiri almuslimin imaman fi ddin qawlu ahadin min at-ta'inin. Kauli haikubaliki kwa mtu ambaye wengi katika ulama wa Kiislamu walimfanya ni imamu wao, aje mtu kumtusi, kumtia dosari, kumwita mtu wa bid'a, kumwita ni kafiri, haikubaliki hiyo kauli. Wa min alajaib, katika maajabu leo pako madeba yanajiri Warabuni, vijana wa Warabuni sasa naogopa kesho yasije nyumbani, kwa sababu mara nyingi mambo yanaanzia Warabuni kisha namalizia nyumbani. Hivi sasa mambo ambayo yanapamba moto Warabuni, walijitokeza vijana. Unaona hapa nyuma nyuma vijana walikuwa na hamasa ya kuwabidiisha masheikh wa leo wa sasa hivi. Sasa hivi panakuja sasa vijana wako na hamasa ya kubidiisha masheikh wa zamani. Mimi nasoma vitabu vya Ibn Hajar, Fathul Bari, ule ni mtu wa bid'a, hamwafiki ya mashaira. Imam Ahmad amesema ukikhalifu tu moja unakuwa ni mtu wa bid'a, na maashairi wamekhalifu nyingi. Imamu nao ni mtu wa bid'a. Imamu Ibn Jauzi mtu wa bid'a. Al-Izz ibn Abd Salam mtu wa bid'a. Hana uoga Sheikh. Nimalizie ile la tatu. La tatu ilikuwa nasemaje? La tatu ilikuwa nasema kuna wakati mtu kwenye kijiji hakimruhusu kuonesha sunna zake. Kuna wakati mtu anakuwa kwenye kijiji hana nguvu, kijiji kimeshamiri watu kama vile Tanzania, tazameni Tanzania gisi Wasufi na maashaira wamezagaa. Kwa kuna wakati mtu anajisahau, anaona kama sunna ni hivi, lakini hapa nikitangaza hapa itakuwa ni pagumu. Tu tunachukulia baadhi ya watu uzuru shekhe, au shekhe zamani alikuwa anasema hivi, bwana anabadilika badilika. Kuna wakati una udhaifu wa mtu unasababisha tusimbidiishe. Hii kauli ni ngumu sana, watu wakinisikia kwangu wasafua na ibidiisha, lakini hii kauli niko na nukuu za ulama, na hii nakumbuka niwahi siku moja kuisema, mmoja katika wanafunzi wenzetu akaishangaa kwenye darasa imekaa tu hata kwenye elimu ya manufaa utakuta akaishangaa, tupe ushahidi. Nikatoa ushahidi na urudia tena. Sheikh al-Islam anasema, Ibn Taymiyyah, kabla Sheikh al-Islam tuchukua kauli ya Ahmad bin Hanbal ambaye amesema akikhalifu moja tunakuwa mtu wa bid'a. Anasema Imam Ahmad bin Hanbal eti au ni Sheikh al-Islam ananukuu, tunanukuu maneno yake mawili, qad kana salaf yufarriquna fi ahkamihim mura'ina bidhalika alfawariq almakaniya. Masalafu walikuwa wanatofautisha kumhukumu mtu kama ni mtu wa bid'a kwa kutazama hata sehemu, Sheikh, na sehemu mpaka ufikie kumuita mtu ni mtu wa bid'a na sehemu kwanza itizame iko sehemu gani. Allahu akbar. Nimesikia Sheikh Suleiman Ruhaili anasema ukiwa sehemu ambayo hili neno la usalafu wanalichukulia vibaya usilitumie. Anasema hivyo Sheikh Suleiman, usilitumie. So kuna watu wamesikia usalafu, wamezoea usalafu kwa kuona vijana mabarubaru, vijana wakorofi, wa vijana wenye hana adabu, wamezoea kuona vijana wako hivyo hivyo, ndio wanazoea usalafu katika hiyo hali. Basi watu wanafanya jua usalafu ni hivyo. Hata ukienda huko shekhe mzuri na nini, ukisema tu uko salafu khalas, mambo yanaharibika. Sheikh Suleiman Ruhaili akasema basi usilitumie hilo jina, unaweza kutumia neno lingine kama ahli sunna. Hivyo Sheikh Suleiman amesema hivyo, na video zake ziko kwenye YouTube na ushahidi hapo. Almuhimu, Sheikh al-Islam anasema farikisha kumpa mtu bid'a na sehemu. Walidha lam yakunu yaquluna bihajri man rumiya bitashayyu fi al-Kufa, ndio maana walikuwa hawakubali kumwita mtu ni mshia akitupia ushia kama anaishi Kufa. Kufa ndio kitofu cha mashia, Sheikh, Iraq huko kwa kina Abu Hanifa. Kuna ulama wamesema huko kwamba walikuwa na kaushia. Imamu Abu Hanifa alikuwa nyuma ya yule alitaka kuangusha uongozi katika Ahlul Bait Rasulillah, mashia walikuwa wako nyuma yake Zaid, anaitwa Zaid, wakaitwa marawafidh kwa sababu walimpingaga. Sawa. Imamu Abu Hanifa akafanya mambo ya makhawarij ya kupinga viongozi, akawa nyuma ya huyu jamaa, lakini hauwezi kumuita Imamu Abu Hanifa kama ni mtu wa bid'a, eti ni khawarij, ni katika makhawarij, huwezi kumuita hivyo, sababu yuko Kufa. Au rumia bilqawli bilqadari fi al-Basra, alimu akiwa anaishi Basra huko Iraq akapinga makadara, usimtupi kwenye makadara. Makadara tumeyapinga sana, ndio Imam Ahmad ameanzia mpaka leo. Mimi kuna wakati nashtuka, naambia bana, mashehe zetu wale ambao tunawakubali nyumbani wanasema je kwenye masuala makadara? Kuna wakati mtu ananukulia kauli iko kinyume, shekhe, na shekhe anakataa kwamba makadara ya maasi Mungu akuyapanga, nashtuka. Kwa hiyo usimchukulie, huenda ajue maskini haijamfikia kauli au imemfikia kuielewa. Mtu akipinga makadara akiwa basi usimwite ni mtu wa bid'a. Wadhalika lighalabati at-tashayyu'i ala al-Kufa wa ghalabati al-qawli bil-qadari ala al-Basra anadhak, kwa sababu watu wa Shia walikuwa wameshamiri Kufa na watu wa kupinga makadara walikuwa wameshamiri huko Basra. Wakadhalika at-tanjim fi Khurasan, hivyo basi na ufumu huko Khurasan. Wasuila Ahmad an idhari al-adawa liman yaqul al-Quran makhluq faqala ahlu Khurasan la yaquluna bihi.
Walimuuliza Imamu Ahmad, je, tumfanyie uadui mtu mwenye anasema Qur'ani imeumbwa? Akasema watu wa Khurasan hawana nguvu ya kupinga hilo, watu wa Sunna Khurasan hawana nguvu. Haya amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu al-Fatawa kwenye juzuu ya 27 karatasi ya 206, na akamalizia akasema kwenye Majmuu al-Fatawa juzuu ya 3 karatasi ya 286, falwajibu ala al-muslim idha sara fi madinatin min madaini al-muslimin an yusalli ma'ahum al-jum'a wal jamaa, ni wajib kwa Muislamu ukienda kwenye mji katika miji ya Uislamu nenda kusali nao Ijumaa na jamaa. Kuna baadhi ya watu mimi siwezi kusali ule msikiti wa bidaa, siwezi kasali, siwezi kaenda kwenye hutuba ya Ijumaa ule msikiti ule imamu yuko na bidaa. Wallahi mimi watu wa Kiislamu ni washuhudia vijana Madina hawasaliagi haramaini. Wai musiba shekh, vijana hawasali haram, khutba ya Ijumaa hasali haram. Haram atabasali labda akienda kusikia darasa la Sheikh Abbad, alhamdulillah, kwa mmoja jambidisha wa ila wako shambidisha na wanahusiana kabisa. Sheikh Abbad msikai kwenye darasa lake mtu wa bid'a. Mbona mtangaze? Makosa mkimtangaza itakuwa itatuzuru, iko na nguvu nyingi. Ijumaa tunaenda kusali haram, msikiti ambao unapata 1000 thawabu 1000 sala moja ya Ijumaa, haendi kusali wala kijana au vijana nimewaona kwa macho. Anasema mimi siwezi kufuata hutuba ya haram, wale maimamu haram ni watu wa bid'a. Wakina nani? Sheikh Abdurrahman Sudais mtu wa bid'a, Abdul Muhsin Qasim, Salah Abu Dair, Sheikh Thubet, Ali Hudayr, Ali Sheikh Shurem, Juhani, Mahir Maaqli, ajib wallah. Wanaosalia misikiti ile ya pembeni pembeni kwa wale mashehe ambao labda wanaona kama ndio wanakaza, hao ndio kwetu hao. Sheikh Islam anambia Yesu sahihi, nenda kasali pamoja na Waislamu Ijumaa na jamaa, waiwali almu'minina wala yuadihim, jitahidi uwe rafiki wa wauminifu waumini, sio fanyie uadui. Wa in raa ba'dhum dallan au ghawiyan wa amkana an yahdiyahu wa yarshudahu fa'ala dhalik, na ukimwona mtu katika Uislamu alipotea au alipinda, ikawezekana umuongoze na umwelekeze, fanya hivyo. Wa illa fala yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, kama haiwezekani basi Allah akalifishi nafsi iwezavyo, usiende kumkimbia mtu. Sheikh Muhammad al-Imam anafanya taaliki ya maneno, anasema hadha tafriqu nastafidu minhu fi al-ahkam bihaythu la naj'al hukmana ala as-sunni al-mustad'af ka hukmina ala al-qawi wala nata'amal ma'a ad-da'if ka ta'amulina ma'a al-mutamakkin. Haya maneno yanatupa dalili kwamba mtu wa sunna ambaye ni mdhaifu tusimhukumu kama mtu wa sunna ambaye iko na nguvu. Yaani mtu mwenye na sunna iko na nguvu na nini akafanya bid'a, hata kwa sawa na mtu wa sunna ambaye ni dhaifu kwenye sehemu. Tusimhukumu mtu mwenye hawezi na yule mwenye anaweza. Kuna deni nilikuwa nimeahidi nyuma, nikasema kuna dua ambazo tunaziomba sisi ziko nje ya makadara, tu tunaomba dua ambazo ziko ndani ya makadara. Nikasema kuna hadithi ya Ummu Habiba aliwahi kufanya hivyo mbele ya Mtume, Mtume akamkataza. Sasa tunazungumzia kuhusu masala ya makadara, ndo hayo sasa. Hadithi nimeipata walillahi alhamd. Ummu Habiba aliwahi kumwomba kusema dua mbele ya Mtume, Allahumma amti'ni bizawji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nipe burudani nibaki na mume wangu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa abi Sufyan, mpaka baba yangu Abu Sufyan yeye asilimu awe Muislamu. Namuona mume wangu, namuona na baba yangu, wa bi akhi Muawiya, na kaka yangu, sote tumekusanyika katika Uislamu. Yani natoka kwa mume wangu naenda kwa kutembelea baba, natoka naenda kwa kaka, kwa mke wake. Naomba hilo. Aliomba hiyo dua ni nzuri. Kuna watu wako na neema, Uko na mke wako na uko na mume wako unaishi naye vizuri, na baba yako ndio yuko hapo, kaka yako yuko na mke wake, mnaishi vizuri. Sasa Umu Habiba hilo hakulipata maskini, ndio pale unakutanaga mzazi anamwambia mtoto wangu oa, nisije kufa sijaona kajukuu, sina kwaga hiyo. Kana kwamba naye anaomba hivyo. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Umu Habiba, da'awti llaha liajal madruba wa athar ma'luma wa arzaq maqsuma la yataqaddamu minha shay'un qabla ajalihi. Anaambia unaomba ajali, yani vitu vishapangwa na matokeo yanajulikana kwa Allah, na riziki zishagawika, haviwezi vikatanguliwa, haviwezi kupanguka. Wala yataakharu shay'un ba'da ajalihi, hakuna hakita kuwa haraka kabla ya wakati wake. Abu Sufyan hatusilimu haraka haraka kabla wakati yenye alipangiwa kusilimu yenyewe, na haitachelewa baada ya wakati wake. Lau sa'alti llaha an yaqiyaki min adhabi an-nar, dua nzuri, sio dua kuingia kwenye makadara. Omba tu Allah nikinge na moto wa adhabi al-qabr, nikinge na adhabu ya kaburi, lakana khairan lak. Hiyo ndio dua nzuri. Rawahu Muslim, hakika Muslim. Hii hadithi nakumbuka kwa shekhe wetu Sheikh Abada ametusharisha akasema, na ndio maana kana kwamba Mtume Allah alimpa wahi kwamba hilo haitawezekana, arakia kumjibu Umu Habiba haliwezekana, lakini Mtume akamjibu kwa hikma. Na ndio maana Abu Sufyan kusilimu tu mambo hayajapangika vizuri, Mtume akafa. Muawiya amejizatiti vizuri na uongozi wake huko Syria, Mtume amekufa na Abu Sufyan akafa. Yani kumpata Mtume akaenjoy na Mtume, Mtume akafa, akampata baba, akaenjoy na baba kidogo, baba akafa, akaenjoy na kaka yake, alitaka enjoy na wote. Sasa Allah akamwambia Mtume hilo haliwezekani, lakini akimjibu mke wake kama haliwezekani litamuumiza. Mjibu sasa kwa makodi. Na Mtume alikuwa anafanya hivi sana kuwajibu watu kwenye makodi, hasa mambo ya makadara ya kesho. Pale yule jamaa aliotaga kuhusu kamba inatoka mbinguni inamwaga asali, nikamwona mtu akapanda kwa ile kamba akaenda, nikamwona wengine akapanda akaenda, nikamwona wengine akapanda kwa ile kamba akaenda, mtu watatu alipopanda ikakatika, wakainyonyesha akaenda, mtu wa nne akapanda akaenda. Abubakar akamwambia Mtume, acha nifasiri. Abubakar akafasiri ndoto, akapatia Mtume, akamwambia ulipatia baadhi na ukakosea baadhi mbele za watu. Mtume anaambia Mtume, anamwambia Abubakar, naenda liko mwalimu na mwambie mwanafunzi umekosea mbele za watu, kwa heshima na adabu. Abubakar akamwambia Mtume, nakuapisha, niambie ni wapi nimepatia na wapi nimekosea. Mtume akamwambia acha kuniapisha, kwani kwa sababu ni mambo ya makadara, siwezi kukwambia yote. Mtume akamwambia madogo, akaacha yale yataleta shubha. Shubha ni yapi? Ule alipanda kamba wa kwanza ni Mtume, ndio ataanza kufa. Mtume anamwambia mimi nitaanza kufa. Kisha aliyepanda kamba wa pili ni Abubakar, ndio atachukua uongozi. Kisha atakufa. Watatu ni Umar, wa nne ni Uthman, kamba itakatika. Yaani maana yake uongozi wake utakamili, watamuua. Aseme hayo yote. Kisha Ali aseme hayo yote, haiwezekani. Kwa masala makadara ndio hivyo. Mtume alikuwa kuna wakati Allah alikuwa anamfichulia mambo ya makadara, anasema kwa makodi. Sio alikataa kumwambia Abubakar. Kuna wakati aliwahi kumwambia Ali, innahu sayakunu bainaka wa baina Aisha shay, baina yako na Aisha patatokea kitu. Akamwambia ana mimi? Akamwambia naam, wewe. Kitu gani? Idhan ana ashqahu, kumbe mimi niko muovu. Mtu akipiga akigombana mama yake si mtu muovu. Unagombana mama yako. Mtume akamwambia, lakini akamwambia Ali, la, hauko muovu, lakini ikitokea suluhisha. Unaona tuko Waislamu. Tuache maswali madogo, wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam.
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana. Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na sunna zangu. Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.